Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss.
Yep. Boss kama boss.
Diva the Boss bwana ameweza kuandika ujumbe mrefu na ni mzito kwelikweli kuhusiana na wanaume.
Sawa sawa.
Anasema wanaume tafuteni hela.
Sisi vijana tutafute hela kwa sababu wanawake wanapenda hela, wanapenda kupendeza, wanapenda ni nini. Mbona wanaume tu jamani? Kwani wanawake nyie, lengo la kuja hapa duniani ni nini? Mtusaidiane. Yaani Mungu alipomtengeneza Adamu akasema basi takutengenezea msaidizi. Kwa maana yake mimi napobanana wewe mwanamke pia unisaidie. Sio tu kwamba wanaume nini nini tafuteni pesa. Tutasaidiana bana kwamba leo ulinipa 20,000, kesho mimi nitakupa shilingi 10,000 au 15,000. Maisha yanaenda hivyo. Lakini kina Diva wenyewe wanaamini kwamba hawawezi, ndio wale wanawake wanasema kwamba mimi siwezi kutoa pesa yangu kumpa mwanaume. Lakini kuna wanawake ambao wanasema kwamba hapana. Kuna wanawake ambao wanauelewa, wanasema hapana, mwanaume anapokuwa amebanana inabidi umsaidie. Kuna wanawake ambao wanatoaga sana pesa kwa wapenzi wao. Wanatoa sana pesa kwa wapenzi wao, lakini Diva yeye hicho kitu bora umpige risasi, lakini aweza.
Sasa wanawake ambao wanatoa pesa kwa wapenzi wao, wale wapenzi ndio wanakuwa wale wanaopenda mseleleko. Kamseleleko. Ni Ben 10 tunaita.
Hamna. Hamna. Unajua mimi hata nikipata mwanamke ambaye ananichekea chekea shilingi ngapi ngapi. Uko wapi sasa hivi? Niko sehemu fulani. Basi ukimaliza shughuli zako pita hapa dukani nikupe hela ya maji. Yaani ni chap kabla hata sijamaliza inabidi niende kwanza kachukue hela ya maji afu mambo mengine tuyajenge.
Alafu kuna watu ambao nasikia kuna wanaume ambao wana nature kwamba pale ambapo mwanamke ukionyesha unamjali sana hata kwa kiasi kidogo, yeye anakuja kukupa kingi zaidi.
Ya, sawa sawa. Anakuongezea mara mbili. Kwa hiyo hao
Na yule ambaye utoi, yani wewe unavunga, wewe chako ni chako.
unajifanya wewe ni bahili. Yaani hiyo pesa, yani unaona kama mtu akikutoa pesa inakuwa ni mgogoro, hapo huwezi kutoboa.
Sasa Diva the Boss bwana amekuja na kuandika huu ujumbe kwamba wanaume tafuteni hela.
Wanaume tafuteni pesa.
Tafuteni hela. Anasema sifa ya kwanza mwanaume awe na hela, ampe mpenzi wake hela.
Kweli. Ndio sifa ya kwanza hiyo. Ndio sifa ya kwanza ya mwanaume.
Anasema tena amchape nazo usoni, akilia ampe hela, afute machozi.
Tutafute hela kwamba zile unampa pesa kwa kumrushia. Piga piga blunguchu la milioni.
Akilia unatoa milioni unampa ajifutie machozi.
Mshika basi, pole mama, shika na hiyo. Tutafute pesa.
Sifa ya mwanaume pesa bwana. Kama una hela wewe ni nani?
Mimi ni mwanaume.
Anasema sisi wanawake tukiwa na hela kidogo tu tunanenepa, tunapendeza. Na ukweli hakuna mwanamke anataka mwanaume ambaye hana hela. Kuna vya kuvumilia, lakini sio mtu asiyekuwa na hela. Hivyo acheni maneno mengi, tafuteni hela, mtupe wanawake, sisi tunapenda hela.
Mara kama lazima kabisa yani. Ndivyo nawaribia wanawake wenzako. Yaani wewe labda umeshajikatia tamaa mimi kwa sababu unajua mwanamke anayejitangaza kwamba ni hela. Hela, yani kitu ni hela. Kwa maanake wale wengine unakuwa kama vile yani unasema kwamba wewe hapo yupo kwa ajili tu ya pesa. Halafu kitu kingine Diva, nataka nikushauri mdogo wangu, inabidi usijitangaze pesa. Mtu atakuja na pesa atakufanyia vitu vya ajabu. Ndio wale ambao wanasema huyu anataka hela, mimi naenda kumpa hata milioni.
Ndio.
Alafu ndo anakuja kuchafua, ndo anakurekodi hata video chafu, anaanza kuposti mtandaoni kwa sababu image yako, kwa sababu unaposema hela, maana kwa sababu huyu hapa yupo kwa ajili ya pesa.
Anakuchafulia ile image.
Bora hata kama una sawa, wanawake tunajua mnatutegemea sisi wanaume, mnahitaji muhudumiwe, lakini sio hivyo.
Sisi ndo nguzo.
Sisi ndio nguzo, mnatutegemea, bila sisi hamtoboi.
Kweli.
Kwa hiyo inabidi sometime hawatoboi.
Kwa bila sisi?
Hamtoboi kabisa. Mtabaki tu sasa, jamani wanaume wameenda wapi? Siku tukisema kwamba tuende kwenye kikao tujichimbie hata Misri kule wanaume wote. Mtaanza kusema wameenda wapi? Kwenye kikao cha mwisho cha kufunga mwaka. Wasubiri tu hapo kabla ya Krismasi hapo tunaona kama wanaume wataendelea kuwemo. Tunatembea kwanza kidogo tukajadili. Hapo afu utajua ujui mambo yanavyokuaga duniani. Kwa lazima mtakubali show.
Baada ya Diva the Boss kuzungumza hivyo bwana, huyu hapa anasema kwamba ha da, nikikumbuka na interview ndo nazidi kucheka kabisa.
Ya nani?
Sijui. Huyu mwingine anasema kwamba sisi wanaume tukishajua unapenda hela tunachezea tu, alafu tuna kwamba anasema kwamba sisi mwanamke tukishajua anapenda hela tunamchezea tu, Kumuoa hakuna tena maana, kwamba tena maana yeye amekuja kwa lengo la hela tu na sio kitu kingine. So tukishajua ni hivyo, ndoa haipo.
Kwa maana yake sisi ni kuchezea na sisi hapo wanapita hivi.
Nasema pia wanawake jamani wa sasa hivi dunia unajua sasa hivi imebadilika sana.
Yes.
Wanawake unamtongoza leo hajakupa hata jibu, anakuambia yani simu yangu hapa haina credit.
Matatizo mengi.
Hata hajakupa jibu.
Yani unapo
Hiyo tayari mentality unaona kabisa hapa hamna mapenzi hapa.
Pesa, yani siku hizi ni ile mwanamke anamtongoza tu kwamba mambo vipi fresh, mimi nimekuelewa. Akishakukubalia tu, akishaenda tu nyumbani, atakwambia mama anaumwa kijijini, simu yake imeharibika, simu imekuwa kuaje.
Yani wewe sasa unakuwa sio mpenzi but
Yani matatizo yanakuwa ni mengi, yani unakuwa ni foundation ya kusaidia mtu. Yani kama vile umemtambulisha kwamba sisi, mimi ni foundation ambayo inasaidia watu mabinti kama nyie. Kwa matatizo yanakuwa ni mengi. Alafu unajua, alafu jana kuna nguo yangu niacha kwa fundi mpaka sasa sijaitoa. Matatizo yanakuwa ni mengi. Alafu baby, kweli nywele zangu ziko hivi. Yani haraka ukipiga pale hesabu, mbona kama vile 200,000 nataka kunitoka chapu tu mara moja. Kwa hiyo ndio maana siku hizi tunakuwa tunavungiana kama tuone. Na maana kaka hajaniona. Sio kama sijakuona, kwa sababu najua
Naogopa gharama.
nikikufuata tu pale pale minyoo ya njaa inapiga. Jii, sijala alafu eh?
Sijala.
Kwa nini nikufuate minyoo wakati nalia? Bora tu nipitilize tu hivyo hivyo nifanye tu bana sijakuona. Siku hizi mimi hawanioni, tunawaona kabisa, lakini tunajifanya tu kama vile hatuoni, tunavaa miwani ya mbao, tunapita hivi.
Hivi wanaume tukikaza kabisa wanawake hawatutongozi hao.
Lazima tufate. Lazima. Na hela watatoa. Na mimi na ndio maana mimi nasubiri sana yale maandiko matakatifu kwenye Isaya, si Isaya kama Isaya si 10 na ngapi ya kibiblia inasema kwamba pale wanawake atakapofika wanawake wanne wanakuja kusema kwamba tunahitaji utuoe, lakini masuala ya kujilisha na kuvaa itakuwa ni juu yetu, ila sisi tunachotaka tu tuitwe kwamba sisi ni wake wa fulani.
Biblia.
Hapo nasema kwamba naam, na msogee malangoni mwangu. Hapo itakuwa ni burudani. Watafika tu, waache tu asiwa watuvimbie kina Diva.
Huyu sasa kwamba hivyo mnavyofanya ndio mnakuwa kwamba mnamfurahisha zaidi. Mnafurahisha zaidi, maana lengo lake linatimia kwa usahihi kabisa. Huyu ana maana gani huyu?
Sijaelewa.
Maanake anasema kwamba kama mwanamke akija kwa lengo la hela tunamchezea tu alafu tunamwacha tumuowi.
Okay.
Huyu hapa akasema kwamba na hivyo mnavyofanya mnakuwa mnatufurahisha zaidi, maana lengo linatimia kwa uhakika zaidi, kwa sababu unapata pesa hata kama uniowi mbele.
Kama tumepata pesa,
Mimi sikuja kwa lengo la pesa.
Alafu na ataenda kupata sehemu, ataenda atafika sehemu nyingine, anapata pesa kona
Huyu mwingine akasema kwamba nawe Diva, tafuta mwanaume uolewe bwana, acha kulopoka lopoka ovyo. Kwa sababu kwamba wanawake kama hawa wanakuwaga ni wadangaji tu. Alafu ukimuona hapo unafikiri ana standard fulani hivi za juu, kumbe ni mdangaji mmoja tu. Wanawake siku hizi wamebadilika sana fikra. Sio hilo chupa linalopooza. Sijui na maana gani. Mwingine anasema kwamba kweli kaka, wanaume ambao kwamba mwanamke ambaye yupo tayari kumpa eti kulala na mwanaume kwa ajili ya hela zake ndo anaweza kuongea maneno kama hayo, ila mwanamke ambaye ana upendo atakupenda tu na hela mtatumia hizo hizo kidogo na mtaendelea kujichanga mpaka mtakapofanikisha nyingi.
nyingi.
Baadhi ya maoni ya watu.